Mtazamaji, karibu katika kipindi maalum kinachoangazia diplomasia ya uchumi inavyoibeba Tanzania mabegani. Mimi ni Nelson Munema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilizindua sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001, toleo la mwaka 2024, sera ambayo mkakati wake wa diplomasia ya uchumi imewezesha kuvutia wawekezaji na kuipa nchi heshima ya kutambulika katika majukwaa ya kikanda na majukwaa ya kimataifa, jambo lililochochea ukuaji wa uchumi hadi kufikia zaidi ya 6% kwa mwaka 2026. Diplomasia ya uchumi ni mkakati madhubuti wa utekelezwaji wa sera ya mambo ya nje ambayo inatekelezwa na Tanzania kwa lengo la kukuza uchumi wa ndani na kuboresha mahusiano ya kimataifa, ambapo mpaka sasa Tanzania ina mabalozi 45 duniani na kansela 3, huku idadi ya mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini wakiwa 65. Mwaka 2025, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akizindua sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 toleo la mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, alisema dunia imebadilika katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Hivyo Tanzania inahitaji mbinu na mikakati mipya ili kunufaika na fursa zinazojitokeza kimataifa.
Mtakubaliana nami kuwa mabadiliko makubwa yametokea ndani ya nchi yetu katika miongo miwili iliyopita. Ndani ya nchi yetu tumeshuhudia mageuzi makubwa ya kiuchumi yaliyotoa nchi yetu toka kundi la nchi maskini na kuhamia nchi za uchumi wa kati ngazi ya chini. Mageuzi haya yamekuja pia na mabadiliko ya muundo wa uchumi wetu, yani economic structure, ambapo tumeshuhudia kupanuka kwa sekta za msingi kama kilimo, utalii na viwanda, na kuibuka kwa sekta mpya za uchumi wa buluu, uchumi wa kijani, uchumi wa kidigitali na sekta za ubunifu, sanaa na michezo au creative and entertainment industry. Mabadiliko haya ya ndani yamelazimu kupanuka kwa mahusiano na mashirikiano kati yetu na nchi nyingine na yale ya mashirika ya kimataifa. Mahitaji ya uwekezaji yameongezeka, hali kadhalika mahitaji ya masoko ya bidhaa zetu huko nje. Mabadiliko mengine duniani ni kuibuka kwa matishio kama ugaidi na uhalifu wa kimataifa, uhalifu wa kimtandao, majanga ya afya au maradhi, majanga mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa nishati. Mageuzi hayo yote yanahitaji mbinu na mikakati na maarifa mapya ya kukabiliana nayo.
Katika ulimwengu wa diplomasia ya uchumi, mabalozi na mikutano ya kimataifa hutumika kama masoko ya kimkakati, ambapo mkurugenzi wa mawasiliano serikalini katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mindi Kasiga, anasema utekelezwaji wa mkakati huu umefungamanisha masuala ya kimataifa ambayo yataharakisha kufikiwa kwa haraka dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050.
Mkakati huu wa diplomasia ya uchumi tunaona manufaa yake kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kwamba tunaweza kuipanua Tanzania na fursa zilizopo Tanzania kimataifa kwa kutumia nguvu na ushawishi wetu kama diplomasia ya Tanzania kushawishi mataifa mengine waweze kushirikiana na sisi katika mkakati huu wa diplomasia ya uchumi, kwa maana ya kuvutia wawekezaji waje kuwekeza nchini kwetu, kuvutia masoko ya bidhaa za Tanzania na huduma mbalimbali tunazozitoa, lakini pia kuvutia watalii wanaokwenda kutembelea maeneo mengine duniani, basi waje kwa wingi Tanzania kuitembelea Tanzania. Na kwa namna hii tunaweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa diplomasia hii ya Tanzania inaweza kuendana sambamba kabisa na utekelezaji wa dira ya taifa ya 2050. Kwa hivyo tunasema kwamba utekelezaji wa sera yetu ya mambo ya nje kupitia mkakati huu wa diplomasia ya uchumi unawezesha ama unafungamanisha yale masuala yote ya kimataifa ambayo yanaweza katufikisha kwa haraka zaidi kwenye dira yetu ya 2050. Kwa hivyo hizi ziara unazoziona sasa, kuanzia ziara za Mheshimiwa Rais anavyoenda kutembelea mataifa mbalimbali duniani, lengo ni hilo hilo moja tu la kuoanisha malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kushirikisha wadau binafsi, kushirikisha serikali mbalimbali za mataifa mbalimbali duniani Lakini pia kushirikisha sekta binafsi ya Tanzania, kuifungulia milango na kushirikiana na sekta binafsi ya nje ya mipaka ya nchi yetu, ili sasa kwa pamoja tuweze kuleta maendeleo kwa maslahi mapana ya taifa letu, ili tuweze kufikia dira hiyo ya 2050.
Kupitia utekelezwaji mkakati huu kabambe wa diplomasia ya uchumi, katika mwaka 2021, Mamlaka ya Uwekezaji wa Maeneo Maalum ya Kiuchumi TISEZA ilisajili miradi 252 yenye thamani ya dola bilioni 3.7 za Marekani, na hadi kufikia mwezi Desemba mwaka 2025 walisajili miradi 927 yenye thamani ya dola bilioni 11.08, sawa na ongezeko mara 4 la hapo awali. Kaimu mkurugenzi wa uhamasishaji uwekezaji TISEZA, Daudi Liganga, anasema katika kipindi cha mwezi Januari mwaka 2026 hadi Machi, mamlaka imesajili miradi 77 yenye thamani ya dola milioni 1174 za Kimarekani itakayotoa ajira 19,750 kwa Watanzania, akitaja sera na sheria nzuri pamoja na utashi wa kisiasa vimechangia ongezeko la uwekezaji huo.
Tunategemea unaenda kutupatia faida zifuatazo. Kwanza, ongezeko la ajira, ajira zitaongezeka. Pili, ongezeko la mitaji, mitaji mingi itaongezeka. Tatu, wanaenda kutusaidia kuongeza mapato katika nchi hii kupitia kodi. Kuna kodi zitakazolipwa na makampuni haya ya uwekezaji. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba miradi ya namna hii inaenda kutusaidia kupata fedha za kigeni, kwa sababu mauzo ya bidhaa zitakazozalishwa kupitia miradi hii mauzo hayo yanaenda kufanyika nje. Kwa hiyo mauzo hayatakuwa hayafanyiki hapa ndani. Kwa hiyo unapozalisha kwa ajili ya mauzo ya nje, for export, tunategemea tutapata fedha za kigeni. Na hapa ndipo unapokuja kuona umuhimu wa uwekezaji katika nchi hii.
Wawekezaji wengi hufika nchini kuwekeza katika sekta ya uongezaji thamani mazao, yaani uchakataji katika sekta ya kilimo, sekta ya usafirishaji na ujenzi wa maghala pamoja na uunganishaji wa magari, ambapo mataifa kutoka bara la Asia kama China imechangia mitaji kwa asilimia 39 katika kipindi chote cha miaka 5 na kuchangia kutoa ajira kwa asilimia 60 kati ya zote zilizotengenezwa, huku mikoa ya Dar es Salaam na Pwani ikiongozwa kwa uwekezaji kutokana na sababu kama kuwa karibu na bandari, upatikanaji wa malighafi na uboreshwaji wa miundombinu.
Wawekezaji wengi wamekuwa wakipata imani kutokana na haya maboresho na sera na sheria ambazo zimekuwa zikifanywa, huduma ambazo zimekuwa zikitolewa kwa haraka bila kuchelewa kupitia mamlaka hii. Wawekezaji wengi wanapata imani ya kuwa wanapowekeza Tanzania wanakuwa salama zaidi kuliko pengine mahali pengine barani Afrika. Sasa hii miradi ambayo tunaizungumzia kwa mwaka jana tu, miradi 927. Hii ni sawa na mtaji wa takriban dola bilioni 11.8. Na hii pia ni ongezeko kutokea kwenye dola bilioni 3.7, dola za Kimarekani bilioni 3.7, kutoka 3.7 mpaka dola za Kimarekani bilioni 11.8, point zero nane. Kwa hii pia unaona kuna ongezeko kubwa sana la mtaji kutokana au kupitia uwekezaji. Lakini pia unapokuja kwenye ajira, ajira pia katika kipindi chote hicho pia zimeongezeka kwa takriban mara 4. Sasa hii ndio tunasema kuna imani kubwa ya wawekezaji kuja kuwekeza hapa Tanzania. Na mafanikio yote haya ya kiuchumi ya kijamii yanaunganishwa sana na uboreshaji wa mazingira hapa nchini. Mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi, tunaona kuna mwitikio mzuri wa kuwekeza katika maeneo hayo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya viwanda, maeneo maalum ya kiuchumi.
Na viwanda vingi au wawekezaji wengi wameonyesha nia na utayari wa kuwekeza hasa katika sekta zifuatazo. Sekta ya uongezaji thamani mazao au uchakataji wa mazao. Eneo lingine ambalo wameonyesha nia na kujitokeza kuwekeza ni katika eneo la kilimo, lakini pia usafirishaji na ujenzi wa maghala, tunasema warehouses. Pia wameonyesha nia na wengine wameshaanza ujenzi katika maeneo hayo. Lakini pia tunao wawekezaji katika maeneo hayo ambao wameonyesha utayari na tayari wameshaanza taratibu za kuanza miradi ya uwekezaji inayohusiana na uunganishaji wa magari pamoja na vifaa vya magari.
Mahusiano kati ya Tanzania na nchi mbalimbali duniani kwanza yana sifa nyingi. Ya sifa ya kwanza ni kwamba unakuwa na mahusiano ya kiusalama, maanake nchi yako inakuwa salama. Unapokuwa na maadui, maanake na nchi yako pia inakuwa ina uadui. Lakini jambo la pili ni swala la uchumi. Unapata maswala ya mauziano au kununua vitu kutoka maeneo mbalimbali. Kuna nchi kadhaa hapa duniani unakuta zinazalisha ile mafuta au zina gesi na nini, hata bei yake ya mafuta utakuta iko chini. Unapokuwa na mahusiano nao ni kwamba hata bidhaa ya mafuta ukienda kununua inakuwa chini. Lakini jambo lingine ni swala la teknolojia. Unaweza ukapata namna ya exchange of technology kati ya Tanzania na nchi nyingine ambazo ni marafiki. Lakini nyingine ni ajira. Unaona watu wetu wanaenda kufanya ajira, kupata kazi sehemu nyingine. Hivyo ni mahusiano inabeba wigo mpana katika maisha ya mwanadamu. Kama Ilala, mahusiano kati ya Tanzania na nchi nyingi duniani au mahusiano yoyote ni kwamba kwetu sisi ni swala la uchumi kwa watu wetu. Mfano, tunakuja kwenda kuwa na AFCON hapa. Unategemea watu wengi watalala katika mahoteli haya hapa Ilala, watu watapata ajira, watu watapata pesa. Hivyo kiuchumi ni. Lakini la pili, kama Ilala, kama jiji, kama capital, kama mji wa kibiashara, unaona kabisa wawekezaji wanakuja, yanajengwa majengo makubwa hapa mbalimbali. Umeona kuna bandari hapa inaendelea kukua kwa kiwango kikubwa. Hawa ni wawekezaji kutoka nje ya Tanzania. Lakini la pili ni fedha. Watu wanakuja kuingiza fedha hapa za uwekezaji. Unapoingiza fedha, maana yake unachachua uchumi wa nchi husika. Hivyo na sisi kama Ilala ambapo ndio wenyeji, hivyo tunapata faida.
Uholanzi ni moja kati ya nchi nne zilizowekeza zaidi Tanzania kutoka Ulaya, zikiwekeza kwenye kilimo, utalii na miundombinu, ambapo balozi wa Tanzania nchini Uholanzi Mheshimiwa Balozi Caroline Kitana Chipeta anasema uwekezaji wa Uholanzi Tanzania umefikia euro 300 bilioni na kuzalisha ajira zaidi ya 25,000.
Ni diplomasia iliyojikita kunufaisha uchumi wa nchi yetu, inayozingatia mahusiano yanayokuza uchumi wa nchi yetu. Na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kujenga mazingira wezeshi ili kuwezesha utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Mikakati hii imeongeza uwekezaji, imekuza biashara, imekuza masoko, imeongeza pia watalii, lakini kikubwa imezalisha ajira. Na yote hii ni jitihada za serikali kutengeneza mazingira wezeshi ili kukuza uwekezaji na mwisho wake kukuza uchumi wa nchi yetu. Kama ubalozi, mikakati yetu ni ipi sasa kutekeleza diplomasia ya uchumi kwa vitendo? Na utekelezaji wa diplomasia ya uchumi ni kukuza uwekezaji au kuhamasisha uwekezaji nchini Tanzania. Kwa miongozo tunayopata kupitia wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki chini ya Mheshimiwa Waziri Mahmoud Thabit Kombo, ubalozi umeendelea kutayarisha na kushiriki makongamano na matamasha mbalimbali kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Na hii tunafanya kwa kushirikiana na taasisi zinazosimamia masuala ya uwekezaji nyumbani, ikiwemo Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, lakini pia TISEZA. Kupitia taasisi hizo tunakuwa nyakati zote tuna taarifa zinazohusiana na masuala ya uwekezaji, tuna fursa za uwekezaji ambazo tunaziwasilisha kwa wadau ambao wana nia ya kuwekeza katika sekta hizo. Kwa hiyo jukumu letu kama ubalozi Ni kutekeleza diplomasia ya uchumi kwa vitendo. Pengine niseme tu kwamba Netherlands ni moja kati ya nchi zenye uwekezaji mkubwa sana nchini Tanzania. Ni moja kati ya nchi nne zinazowekeza katika sekta mbalimbali nchini Tanzania za kilimo, miundombinu, utalii na logistics pia. Kwa makisio ya hivi karibuni ya Benki Kuu ya Tanzania inaonyesha kwamba uwekezaji wa Netherlands umefikia euro 300 bilioni na kuzalisha ajira zaidi ya 25,000.
Kupitia diplomasia ya uchumi chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Viwanda na Biashara imerekodi ongezeko la mauzo ya bidhaa na huduma kwa asilimia 15.6 sawa na dola bilioni 14.46 katika mwaka ulioishia Aprili 2024 kutoka dola bilioni 12.51 kwa mwaka uliotangulia, huku viwanda vikichangia asilimia 7.3, biashara ikichangia asilimia 8.6, ambapo jumla sekta ya viwanda na biashara ilichangia asilimia 15.9 ya pato la taifa la Tanzania kwa mwaka 2024.
Tuhakikishie ndugu zetu wa Tanzania, mitaa hii ya viwanda itakuwa fursa kwetu sisi wa Tanzania kuweza kuboresha uchumi wetu.
Wa hawa wafanyabiashara na hizi delegation zinazotoka nje au zinazoletwa na Mheshimiwa Rais una manufaa makubwa sana kwa Watanzania. Kwanza wanapata hizo partnership, lakini tunaongeza uzalishaji wa ndani, lakini vile vile tunapata technology transfer, lakini vile vile tunapata kupata masoko ya nje, kwa maana sasa tukizalisha tunakizi soko la ndani, lakini baadaye tunakizi soko la East Africa, na baadaye vile vile tunakizi masoko mengine ya nje ya Ulaya, China, India na kadhalika. Na kama mnavyofahamu, Tanzania iko very strategic location kwenye uwekezaji. Unavyowekeza Tanzania hapa, maana yake unakuwa na biga soko kubwa. Tuna bandari hapa. Sasa hivi mmeona tuna SGR. Na ukiwa na bandari maana yake sisi tunahudumia karibu nchi 6 7 hivi ambazo ziko landlocked, zinategemea bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo uwekezaji wa namna hiyo tumeona wamekuja wenzetu DP World pale bandarini, wameendelea kuimprove services ambao wanaitoa pale bandarini. Tunaona SGR sasa hivi unavyofanya kuwa na infrastructure nzuri, maana yake watu wanaweza kufanya biashara. Sasa hivi mtu anaweza akawa anafanya biashara kutoka hapa anakwenda Morogoro, anakwenda Dodoma, siku moja, masaa machache tu tayari ameshafika.
Kutokana na miradi hii kutoa ajira kwa Watanzania, imesababisha kiwango cha ukosefu wa ajira kushuka kutoka asilimia 8.7 mwaka 2020-2021 hadi kufikia asilimia 6.2 kwa mujibu wa utafiti jumuishi wa wafanyakazi wa mwaka 2024 wa ILFS kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania, ambapo kijana Elisha Mfungo amepata ajira kwenye kiwanda cha KIP kilichopo eneo maalum la kiuchumi la bandari kavu ya Kwala, Kongani ya viwanda, mkoa wa Pwani, eneo lenye uwezo wa kutoa ajira za moja kwa moja 50,000 na zisizo za moja kwa moja 150,000, ambapo Elisha hununua mashuka na kuyauza, biashara iliyobadilisha maisha yake na kufanikiwa kujenga nyumba bora ya kuishi.
Nikaanza mimi kununua mashuka na kwenda kuuza mikoani huko. Na pia namshukuru sana Mama Samia kwa kutufanya sisi vijana tupate fursa ya kuwainua ndugu zetu.
Profesa wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Abel Kinyondo, anasema diplomasia ya uchumi ambayo inatekelezwa na Tanzania ni nzuri, sababu inapelekea nchi kufaidiana kwenye nyanja mbalimbali.
Sasa hivi diplomasia tunayoitaka ni urafiki wa kindugu ambao unapelekea nchi kufaidiana kiuchumi. Kwamba mimi sasa hivi Tanzania sio nchi ambayo imeendelea sana. Ni kwa jinsi gani wewe Singapore, kwa jinsi gani wewe Russia, nikiwa na mahusiano na wewe tunaweza kusaidiana ukanikwamua nilipo. Sio kwamba unanifanyia mimi charity. Na wewe katika masaidiano hayo na wewe utapata faida, kwa sababu makampuni yako yataleta wawekezaji kwetu, utaleta mitaji kwetu, utaleta teknolojia kwetu. Hiyo tukiitumia wewe unapata faida pia, lakini tunapokuwa tunaitumia tunatoka kwenye umaskini tulionao huu, tunakwenda mbele zaidi. Kwa hiyo hii ndio tunaita win-win situation. Diplomasia ya uchumi ambayo tunataka mahusiano ambayo hayaishii tu kwenye itikadi za kisiasa, hayaishii tu katika kupigiana kura katika UN Assembly, lakini yanakwenda kwenye kusema Ni kwa jinsi gani mahusiano yetu sisi yataongeza viwanda kwetu, yataongeza teknolojia kwetu, yataongeza tija kwenye kilimo, yatatuongezea ubora katika mahospitali yetu, katika mashule yetu, yatatufanya tuwe na barabara nzuri na miundombinu mingine mizuri, yatafanya tuwe na umeme wa uhakika na kadhalika. Tunapofika huko, tunakuwa sasa na diplomasia ambayo ni ya kisasa, diplomasia ya kiuchumi. Lakini nisisitize tu, tusiangalie mahusiano haya kwa maana ya nini tunaweza kukipata cha kushikika kama bandari, kama biashara na kadhalika. Tuangalie pia wao wanafikaje pale, kuna misingi gani ambayo wanayo wao inayowasaidia wao waweze kufika hapo walipo.
Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu maalum cha leo kilichoangazia namna gani diplomasia ya uchumi inavyoibeba Tanzania mabegani. Mimi ni Nelson Munema.